Mtazamaji wa KSTV, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kwa majina naitwa Edward Amos Kalinga, askofu wa makanisa Sinai Missions International, ni makamu, lakini pia ni askofu wa tawi hili la Sinai Pentecostal Center hapa Temboni, Dar es Salaam. Nimekuwa nikiwaalika kwa ajili ya tukio hili la leo la kubarikiwa wachungaji. Kama mnavyoona hawa wako hapa leo na sura zao zinaonyesha furaha na wao wanatabasamu. Jambo hili nimekuwa nikitumia TV yetu hii katika kuwaalika na washukuru wachungaji na maaskofu wale ambao mmetutia moyo, mmekuja katika tukio hili nzuri la kihistoria, kwamba mmeshiriki pamoja nasi katika ibada yetu. Asante. Na sasa tumemaliza kwa ajili hii, tumewapata wachungaji ambao sasa wamesimikwa rasmi, ikiwa ni pamoja na askofu ambaye sasa anafanyika kwa makamu askofu katika Sinai Pentecostal Center katika kanisa letu la Sinai Missions International. Na kwa kweli imependeza sana, nimefurahi kuona kwamba sasa kazi niliyokuwa nimeitangaza imetimia. Sasa ni furaha, ni furaha, ni furaha. Tumekuwa tunazungumza mawili matatu kwa ajili ya kujipanga kufanya kazi, na sasa moto umewaka, kazi iendelee, ama sio jamani? Amen. Kazi isonge wapi? Mbele. Kazi isonge wapi? Mbele. Na ni lazima tutafika kwa ushindi kwa jina la Yesu, maana Yesu ni Bwana. Haleluya. Katika hili napenda niseme kwamba siku nyingine usikose, tukikualika unakosa mambo mazuri ya mazuri kama haya. Kwa wale ambao mmekosa bahati mbaya, ndio ilikuwa hivyo shamla shamla, na mtaona kwenye mtiririko mzima wa clip zinapotokea watakavyozirusha jinsi ilivyokuwa. Mungu akawabariki. Ninawaaga pamoja na watu wote, tunasema bye.